Tupo hapa leo tunaangalia mwaka mpya, lakini hatukutumbukia tu mwaka mpya. Kwenye siasa kulikuwa na mambo yake, kwenye maendeleo nako tumepata taarifa hapa nzuri tu namna tumeweza kupiga hatua kutoka hatua moja kwenda nyingine, lakini pengine la muhimu ni hapa kwenye kaeneo ka siasa. Hapa nataka kulisema hili ili iwe ni sehemu vile vile ambao sisi wazazi wa watoto tujaribu kuona namna ya kuwasaidia vijana wetu. Kulikuja wimbi, ugomvi ni kwamba tuandamane, lakini sasa watu wakawa wanaulizana, sawa, sasa kama ni maandamano, mbona mkoani kwa maduka mko kiva? Mbona mko mnasema tukachome na majumba ya watu na yalichomwa? Ndio maandamano tunayotafuta hayo? Hapana. Lakini sasa vijana wale, hulka ile inapotokea jambo anaona kama la kawaida tu, na yeye anataka awe sehemu yake. Sasa matokeo yake vijana wengine wamepoteza maisha, wengine ndio pengine wamejeruhiwa. Kwa hiyo lazima kama wazazi tubebe dhamana hii, tuone namna ya kuwajenga vijana wetu wawe watoto wazuri, watoto wenye kujua wafanye nini katika mazingira yake. Mwana umleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo tuwalee kiroho ili wawe watoto wazuri kwa upande huo, lakini tuwalee vile vile kidunia ili na wao waweze kuwa ni watu muda wote wanaofikiri kwanza, wanaamua, wanajaribu kuona hapo unatakiwa ufanye nini, badala ya kuinuka na jambo tu bila kujua hata unakwenda wapi. Kwa hiyo nikasema maadamu tumeonana hapa, na kwa sababu sisi wengine tunaokaa mijini mijini, alafu kuumbali mlikuwa na mambo shwari, lakini huko sisi unaogopa kweli kweli hata kutoa mguu kwenda leo mguu kidogo unaniuma, ompe, anaogopa tu. Unaweza ukateremka mjini kule alafu mambo yakakuharibikia. Kwa hiyo tujaribu sana kuyaona haya, kwa sababu wakati mwingine inaweza kuwa ni chimbuko la jambo ambalo ni uvunjifu wa amani mkubwa sana, na ndani yake watu wanapata madhara makubwa sana. Kwa hiyo tuangalie pande zote mbili, kiroho lakini vile vile kidunia, kwa maana ya kimwili, tuweze kuona namna ya kuwajenga vijana wetu.